Chama cha Ford Kenya kimetangaza kuwa kinaunga mkono kupitishwa kwa sheria mswada wa thuluthi mbili ya jinsia. Maafisa wakuu wa chama hicho wameafikia uamuzi huo baada ya kuwa na mkao katika eneo la Elementaita, kaunti hii ya Nakuru.
Huku bunge likitarajiwa kupiga kura ya thuluthi mbili juma lijalo, vyama mbalimbali vimeendelea kuwarai wanachama wao kuunga mkono mswada huo ambao unalenga kuongeza idadi ya wanawake katika nyadhifa za uchaguzi. Ford Kenya ndio chama cha hivi karibuni kutangaza kuwa kinaunga mkono mswada huo ambao wabunge wanatarajia kupigia kura Jumanne ijayo. Mwenyekiti wa Ford Kenya Moses Wetangula amesema kuwa chama hicho kitaungana na Wakenya wengine katika kuhakikisha utekelezwaji wa haki za kikatiba.
The party has unanimously agreed that we support the one-third gender rule, the two-thirds gender rule, which has a bill in Parliament that is going through second reading and will be coming up to a vote next week. So Ford Kenya joins other Kenyans in realizing the constitutional gains and provisions for gender parity in the country, and our members will be joining other members of goodwill in this regard.
Chama hicho aidha kimeshtumu vikali bei ya mahindi ya shilingi 2300 iliyotangazwa na serikali, kikisema ni hujuma kwa wakulima humu nchini wanaotegemea ukulima kukimu mahitaji yao ya kimsingi.
Farmers last year were paid by the same government 3,200 shillings per bag. If you take into account inflation, including the imposition of an additional VAT tax on fuel and other issues in the country, it doesn't make much sense anywhere to reduce the price of maize when the inputs have gone up by a staggering 1,000 shillings. As a matter of fact, Ford Kenya recommends that the farmers of this country who, according to our thinking, and we are right in thinking so, are critical in President Uhuru achieving part of his Agenda 4 program of food security, employment creation, and so on and so forth, must be paid at least a minimum of 3,600 per 90 kg bag, taking into account inflationary trends and other things that go with farming.
Na kuhusu siasa za mwaka 2022, Seneta Wetangula amearifu kuwa Ford Kenya inashirikiana na chama cha Amani kikiongozwa na Musalia Mudavadi katika harakati za kuunda muungano wa vyama hivyo viwili. Na japo kunatarajiwa mirengo mipya ya kisiasa ikaribiapo mwaka 2022, Ford Kenya imetangaza kuwa itakuwa na mgombeaji wa kiti cha urais.
The management committee of the party has reiterated and restated that the party in 2022 will have a presidential candidate. This is a matter that we shall not compromise on, and I'm privileged to tell you that yours truly is the person, the candidate the party has picked on. Not today, it was done before. I accepted graciously to be the party's candidate.
Siasa za mwaka 2022 zinaonekana kuendelea kushika kasi miongoni mwa vyama mbalimbali humu nchini, na chama cha Ford Kenya kimekariri kuwa mgombeaji wake atakuwa ni seneta wa Bungoma Moses Masika Wetangula. Nikiripotia MBCI Wikendi kutoka eneo la Elementaita, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Mangicho Mola.